Mguzi mkuu wa hospitali ya rufaa Mbeya Bwana Thomas Isidori amemtaja mtu aliyekufa kuwa ni Sande Mjonde, miaka 26, aliyekuwa mkazi wa eneo la Mtengule Mbalizi. Amesema kuwa alikuwa ni miongoni mwa majeruhi 9 ambao walikuwa wamelazwa wakiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo na kwamba majeruhi wengine hali zao zinaendelea vizuri.
Kwamba kati ya wale wagonjwa 9 waliolazwa katika hospitali yetu, mmoja alifariki, hao 8 wanaendelea vizuri, wengine ndio wanaendelea na matibabu, hasa wale walioungua na wale wa majeruhi nao wanashughulikiwa.
Wakati huo huo, mbunge wa viti maalumu mkoani Mbeya Mheshimiwa Mary Mwanjelwa ambaye alikuwa miongoni mwa majeruhi wa ajali hiyo pamoja na dereva wake wamesafirishwa kwa ndege na ofisi ya bunge kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Akizungumza katika chumba cha mapumziko uwanja wa ndege, Mheshimiwa Mwanjelwa amesema hali yake inaimarika na akatoa shukurani kwa wananchi na madaktari ambao tangu ajali walikuwa karibu naye, huku baadhi ya majeruhi wengine wakishukuru kwa kunusurika katika ajali hiyo.
Naendelea vizuri kiasi, ninamshukuru Mungu. Lakini ajali ya jana kwa kweli ilikuwa ni mbaya sana. Ninawashukuru wale wote walioniokoa katika eneo la tukio. Ninawashukuru madaktari katika hospitali ile ya Ifisi pamoja na watendaji wote wa ile hospitali. Nashukuru sana uongozi wa mkoa.
Mimi nimevunjika mguu huu wa kushoto, nimevunjika mara mbili, na mguu wa kulia nimevunjika mara moja. Kwa kweli napenda kuwashukuru sana wananchi kwa sababu taarifa ambazo nimezipata baada ya ajali ile, gari langu mimi liliwaka moto lote, na mpaka hapa nilipo mimi sehemu ya makalio na paja nimeungua moto.
Chanzo cha yote, jamaa alikuwa imefeli breki, akawa na overtake. Ile ilikuwa ni semi. Ndio akaja kama amejaa kwenye bodi yetu ya ice, akairushia chini kwenye korongo kule. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu, si wengine tumetoka hai, tuko hospitali mpaka sasa.
Nilikuwa kwenye gari mimi kama ndio conductor ile gari.
Katika ajali hiyo watu 10 walipoteza maisha papo hapo na wengine zaidi ya 25 kujeruhiwa baada ya lori la mafuta ambalo lilifeli breki na kabla ya kuanguka na kulipuka liligonga magari mengine matatu katika eneo la Mbalizi mkoani Mbeya. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Festus Kagonamu wa ITV.